JB is a user, a very big user. JB alitumia Diana Rose kukuwa yeye ni nani. Kama si Pesh Musau, JB angejulikana. JB alitumia Pesh Musau. JB alikuwa na act kama tajiri. Mama Sita anajua JB kuanzia kwa miguu mpaka kwa kichwa. JB ni masikini wa kwanza na mwisho. Sijasema masikini wa pesa. JB ni masikini wa kiakili. JB ana akili. Sijasema ati JB ana pesa, lakini JB ana akili. Ana lack kitu yenye tu akili. Nitawapea reason. JB alikuja kwa kamera akionyesha watu yeye ni tajiri. The most richest woman. The most richest woman mwenye ameoleka na billionaire. Kumbe huku JB ameoleka na bread seller. Ameoleka na mwanaume ambaye anauza mkate. Mwanaume ambaye ameandikwa kwa bakery anapiga mkate. JB alitoka Facebook. Hata Diana Rose ameuliza swali nzuri. Umaiona wapi mwanamke anachora nini? Anachora eyebrow mpaka kwa mkundu? Wacheni niwaambie kuhusu JB. JB analalanga na wanawake. JB ni bisexual. Bisexual. JB ni transgender. Huyo JB mwenye mnamuona. JB ako na mjulusi, ako na kila kitu. She's full package. Ukitaka miau unapata kwa JB. Ukitaka mbo unapata kwa JB. Ako full package. Ako two in one in short. Huyo JB venye mnamuona. JB awache kusimama kwa kamera akijifanya ati anaweza tusi watu. Uongo. JB takataka tu wajuzi huyu mwenye Pesh Musau ndiye alimsaidia kumstiri. Huyu JB mwenye amejengewa choo na Diana Rose. JB mwenye aliingia hapa hivi alikuwa analala kwa kona moja. JB mwenye alikuwa anachapa usiku na mchana na watoto wake step kids. JB ati ndiye anakutusi mtaratara unalia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na hizo recap you guys, mnafaa mupate points ndani. Big Daddy alikuwa anacheza, Nyako alikuwa anacheza na Mwakio. Alafu wakaanza kutusiana, wakatusiana, ilikuwa there. Wakatusiana, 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 ni game yao. Alafu Mwakio akaambia kitu Nyako kuhusu Big Daddy. Nyako akaambia Mwakio, afadhali Big Daddy ako na mboro yenye iko na kona. That I'll talk another day. I will analyze it another day, not today. But nawapitishia tu vitu zenye mimi nimesikia na yenye nimeongea na yenye nataka watu wasikize. I'll talk about it. Ijaisha hivyo, Nyako alienda kwa video ya Big Daddy. Big Daddy amejipostia video yake. Wallahi bilai tena talai. Looking smart. Thank you so much, my darling. Guys, tap and share the live. Niko na 1 hour hapa na niko na 1 hour kwa hii account ingine. Follow Gigidola Shop, that is my account. On Facebook, Gigidola. I have 24 followers, guys. I'll post my clothes. Navalia nguo kwa nini? Navalia nguo kwa Facebook, TikTok mnaonea. Bado mwanamke mpaka hauna lolote la kusema. Sina lolote la kusema lakini naweza lamba makende ya babako. What about that? Sina lolote la kusema lakini naweza lamba makende ya babako. Akinipea. Babako akinipea makende yake naifanyia kazi poa sana na ananilipa vizuri. Haya, guys. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Pauline, you wanna me, Pauline, I'm going to up you. Just give me 2 minutes peke yake. 3 minutes. Wacheni niwaambie. Thank you. Wacheni niwaambie the reason why nasema hivyo. Hivyo ndio Nyako alisema. Eti aliambia Mwakio ati heri mboro ya Big Daddy iko na kona. Tuachane na hiyo. Nyako Ameenda kwa video za Big Daddy. Big Daddy amesema I'm seeing God is going to done something. Nyako akaona, akaangalia, akasema huyu Mungu amesema anaona vitu zenye Mungu atafanya ya kuexpose wanawake. Let me tell you one thing. Usiwahi ingilia kwa relationship ya watu wawili. Big Daddy alihurt huyu mama, yes. But don't forget these people were lovers. So, hiyo nita analyze kesho na analyze vizuri, nitaikalia vizuri. Aya, tuachane na hiyo, tukuje hapa. Nyako na Cindy vita yao imeanza. Mostly nyi muangaliangi, Wajaluo peke yake ndio wanaletanga vita. Utawahi pata kabila ingine wanaleta vita. Wanakosana, wanarudiana. Wanakosana, wanarudiana. This time around, huyu Cindy amesema kuna mtu anatafuta coins na jina yake. Yeye hajawahi kuja kwa kamera kuambia watu ati Janabi anampiga. Hajawahi kuja kusema kwa kamera ati Janabi anampiga. Cindy is a great wife. Kwa sababu kuna wanawake wengine wakipigwa kidogo wanakuja kwa kamera. Oh, napigwa, navunjwa, baba watoto ananiua, baba watoto anataka kunimaliza, oh napigwa, I'm not okay. Cindy amesema muachane na relationship yake. Anapigwa, hajawahi kuja kwa kamera kulalamika. And by the way, let me tell you guys, Cindy, she just need a man that mwenye atampenda. Na roho yake anataka kusettle na Janabi. Cindy anataka kusettle na Janabi. Na Cindy huyu mmoja mmoja anajenga kwa kina Janabi. I think you guys you know about that. I think you guys you know about that. Hakuna ati Cindy sijui ameweka Janabi kwa chupa. Mwanaume malaya, mwanaume hapendi kutulia, muweke kwa chupa mara 12. Hata mimi sasa hivi nikipata baba ya mtu tajiri ananipenda, anaanyaanya, ninamweka kwa chupa mara 12, shoga yangu. Yeah, Amala akafanye kazi yake. Yeah. Ehe, kwani ni kesho? Amal akafanye kazi yake. Amal waeke kwa chupa kabisa, walete wakikonga kwa chupa. Mimi mwanaume mwenye anachiti, mwanaume mwenye nampenda naturally love love na anipendi, namtia kwenye chupa mara 700 100. Hi Pauline.
Sasa.
Poa, mambo.
We, niko job. Ndio nimenyamaza hivi. Asante, lakini ni drop nitaingia maybe baadaye.
Okay, hakuna shida, tutaongea baadaye.
Asante.
Take care, bye bye. Yeah. Mmesikia? You're welcome. Cindy akaroge tu Janabi venye anataka. Mwanaume mwenye asikii anawekwa kwa chupa. So Cindy amesema Nyako anatafuta coins kupitia jina yake. Walikuwa wamesameana vizuri, vita zimeanza. Ndio hiyo sasa. Tuachane na hiyo. Sasa guys, nakuja hapa mbio mbio. Bila kusahau mbio mbio. Nawapeleka mbio mbio. Nani anajua Mtaratara? Mtaratara amelia. Mtaratara amelia. Mtaratara amelia, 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 amelia. Mtaratara, sijui yule mwenye alikuja kuhug Mtaratara. Thank you so much for hurting me. Ule mwenye alikuja kuhug Mtaratara sijui ni father in law ama ni bwana yake ama ni nani guys, nyinyi ndio mtaniambia. Guys, follow account inaitwa Gigidola tafadhali. Naomba mnifollow account inaitwa Gigidola. Gigidola shop hapo juu. Mtaratara amelia sana. Thank you for the popular. Mtaratara amelia juu ametusiwa na JB. Ati JB amemwaccuse sijui nini. Mtaratara amechapa machozi yenye mimi sijawahi ona. Huyu Mtaratara mmoja huyu Mwenye alisaidia nani kufunga anaitwa nani? Thank you so much. Alisaidia huyu anaitwa nani? Who is this? Hey, nani huyu? Alisaidia huyu mwenye Captain Samir alimwanika. Anaitwa nani? What is her name? Sijui. Mwenye alisaidia, walisaidia, ehe, huyo Nancy. Mtaratara amecharazwa na JB. Mtaratara lakini wacheni niwaambie guys, hakuna mwanamke ako US ako na bwana ati ako na young man. Kila mtu ameoleka na vibabu huko majuu. And you know, as women, we are not proud with our babu, with our old men wenye tumeoleka now. We are not super proud to show them. 'Cause let me tell you, there is no any young man will marry mwanamke kutoka Kenya mwenye ni ajuza na ako na tabia za kutisha mlevi. Kila mtu hapa TikTok bwana yake ni mzee, mwili iko na kanyanya, mwili imeshrink, mwili inakaa ni kama ngozi ya nyoka yenye imechoka. Ndio maana najiulizanga, mbona hawa wanawake wapendi kuonesha hao wanaume wangekuwa wadogo hawangekuwa wanapiga kelele. For example, wacha nitoe viatu jamani, wacha nitoe viatu. For example, mtu kama JB, JB bwana yake ni mzee rika ya mama yake. Bwana ya JB ni rika ya mama yake, lakini mama yake alimruhusu aoleke na mzee mzungu mzee kwa sababu ya shida. Unaelewa? JB leo hii ni wa kusimama wa kutusi Mtaratara. Me even I don't know Mtaratara more, but Mtaratara alikuwa so emotion, analia venye JB amemkanyaga. Na mimi nashangaa kama mtu kama JB mwenye alikuja hapa kwa kamera kutuonyesha kwamba ni bibi ya billionaire, she's going on, she's having a lot of money. Huyo JB, hebu naomba mnifollow na mtap mkishare the live jamani. Naomba mnifollow, mtap, mshare the live. Follow account inaitwa Gigi Dollar Shop and follow my main account. I have 1 hour here, ama nitaingia live yangu na hii account nyingine saa 8, wacha nikae hapa. Then make sure umenifollow. Guys, wacheni niwapee story kidogo. Mi mtu kama JB hawezi niambia anything. JB is a user, a very big user. JB alitumia Diana Rose kukuwa yeye ni nani. Kama si Pesh Musau, JB angejulikana. JB alitumia Pesh Musau. JB alikuwa na act kama tajiri. Mama Sita anajua JB kuanzia kwa miguu mpaka kwa kichwa. JB ni masikini wa kwanza na mwisho. Sijasema masikini wa pesa. JB ni masikini wa kiakili. JB ana akili. Sijasema ati JB ana pesa, lakini JB ana akili. Ana lack kitu yenye inaitwa akili. Nitawapea reason. JB alikuja kwa kamera akionyesha watu yeye ni tajiri. The most richest woman. The most richest woman mwenye ameoleka na billionaire. Kumbe huku JB ameoleka na bread seller. Ameoleka na mwanaume ambaye anauza mkate. Mwanaume ambaye ameandikwa kwa bakery anapiga mkate. JB alitoka Facebook. Hata Diana Rose ameuliza swali nzuri. Umaiona wapi mwanamke anachora nini? Anachora eyebrow mpaka kwa mkundu. Wacheni niwaambie kuhusu JB. JB analalanga na wanawake. JB ni bisexual. Bisexual. JB ni transgender. Huyo JB mwenye mnamuona. JB ako na mjulusi, ako na kila kitu. She's full package. Ukitaka miau unapata kwa JB. Ukitaka mbo unapata kwa JB. Ako full package. Ako 2 in 1 in short. Huyo JB venye mnamuona. JB awache kusimama kwa kamera akijifanya ati anaweza tusi watu. Uongo. JB takataka tu wajuzi huyu mwenye Pesh Musau ndiye alimsaidia kumstiri. Huyu JB mwenye amejengewa choo na Diana Rose. JB mwenye aliingia hapa hivi alikuwa analala kwa kona moja. JB mwenye alikuwa anachapa usiku na mchana na watoto wake step kids. JB ati ndiye anakutusi Mtaratara unalia. Mtaratara, you should get serious. Diana Rose ndio dawa ya JB. And by the way, JB alikuwa tu anataka Huyu Diana Rose amuoneshe JB alikuwa anapiga Nyako vita usiku na mchana without no reason. JB huyu mmoja mwenye alivalisha mamake sufuria siku ya harusi. JB huyu mmoja mwenye macho watoto tano huko Kisii, ati anakulilisha mtaratara. JB kama si kutumia jina ya Nyako, nani angejua JB? JB mwenye anajifanya tako sawa. JB mwenye alitoka akaenda kulala na Mnigeria, akashtuka ati ako na mimba, akameza dawa kuitoa, akakuja akaambia mama sita ako safe. JB ni wakulilisha mtu. JB mwenye alitudanganya ati anataka pesa, eh? Ati anataka pesa, wakamchangia pesa na Diana Rose, akaenda kujenga, hakujenga hata choo. Mtu mwenye amejengewa choo mpaka kwa TikTok, JB ndiye analisha mtaratara. Mtaratara, you must come here. Huyu JB mwenye alienda akalala na Masai, Masai akamfira mpaka kaara kwa choo, akaacha kwa nini, kwa kitanda ya lodge akaacha pupu. JB ndio anawalilisha. JB mwenye akiongea kwa uso ako na sign ya Illuminati hapa kwa uso. Nyinyi mtaratara, you are not serious. Mtaratara, you are not serious. JB mwenye alikuwa na bully Nyako night and day juu ya coins. JB mwenye alioleka na mzungu, yeye ndiye analipia mzungu rent. JB penye anaishi ni yeye ndiye analipa. Hey! JB anaringa nini na Okari? Okari ndiye alikuwa anamlipia chakula, Okari ndiye alikuwa anampeleka vacation. Okari, JB, kiparangoto, ta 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 ta. Ah, Mtaratara, you should get serious. JB mwenye anajifanya ni tajiri, but behind the camera she can do anything for money. J Baka, you guys, you should get serious. Nani angejua JB? JB si alikuwa anafanyanga competition na nani? Alikuwa anafanyanga competition na Peshi Msau. JB akakuja akacheza hapa TikTok hapa magame, akitusi Nyako usiku na mchana, akienda kusimp kwa kina Roso. JB mwenye amepata coins za kufix hiyo mawaya kwa mdomo hapa hapa juu ya jina ya Nyako. JB mwenye anaweka chakula kwa meza na amoleka na mzungu juu ya jina ya watu. JB si amebetray Diana Rose just recently. Nyi hamjui. JB ni mjinga. JB mwenye ameacha, alikuwa amezaa na Mogaka huko Nyamira. Nyi hamna mambo za kuambia JB ati JB anawabuli. Umaiona wapi mwanamke eyebrow iko hapa instead ya kwa hapa, mwanamke ako na eyebrow hapa karibu na forehead? Mtaratara, you must be strong. This woman anatakaga kwe ati sasa amekaa na hey, mi sijui. Anyway, sitaki kuongea mengi, sitaki kuongea mengi. Yaani ukisikia mtu anasema sitaki kuongea mengi ni mimi. Guys, naomba mfollow hii account. Yaani JB kama si Diana Rose ungekuwa umeisha kama takataka, mbwa wewe paka mweusi. JB malaya ambaye alijiuza Mombasa. JB mwenye hizi jengea mamake hata jikoni. Hey. Mtaratara, you are not serious at all. Na Diana Rose ndio dawa ya JB. Wacheni niwaambie, kama kuna mtu hapa akiamua kukukalia kwa shingo yako ni Diana Rose. Diana Rose atakaa vizuri, akae kwa kona yake, apate kiketi ya kumzungusha, atakanyaga huyo kiparangoto sawa sawa. Pole pole, mos mos. JB anaringa nini? Na alikuwa live mtoto wake akamkata mguu.
JB si alichomonga na mtoto wake mguu. Mtoto wake amemzaa, yuko busy anatafuta coins. Bwana sahi, kwanza sahi maisha ni ngumu JB sahi. JB used to show us that he's having a lot of money. Sahi bwana yake hawezi kwenda kutembesha mkate, winter iko hivi. Hiyo baiskeli ama tuktuk itaanguka chini. Diana Rose ndio dawa ya JB, si mungoje. Diana Rose na Peshi Msau ndio dawa ya JB. Mtaratara analia nini? Mtaratara, why you crying? That they have bullied you, are so emotional until you bring, I don't know if that is your husband or who ulimleta kwa kamera. Eh? Hii TikTok itaki watu weak mtaratara. Inafaa unakuja unakuwa connection na watu kama kina Gigi. Wenu wakikutusi tunaingia. Ati JB ni wakulilisha mtu. Mtu anaacha bwana yake aenda kupea Mnigeria kasusu. Na kwanza hii kesi iliendea wapi? Kwanza hii kesi ilianza aje before ndio niendelee? Guys, hebu mtapia up to 30. Naenda kupandisha guest, don't worry. Guys, naomba watu 100 mfollow hii account yangu Gigidola. Then we'll go to Facebook. Kasusu loading. Hey. JB Malawa kawaida shoga yangu. JB Malawa, JB ananyongesha watu hapa. JB si ananyongaga na mtandao. Hiyo naye ni uongo, nimedanganya. Very big lie. Hawanyongangi hata sijui. Eh. Thank you for the heart. Ati JB ni wakosema mtaratara analia. Shani hiyo live na mtaratara akuje hapa. Hiyo ya kunyonga nimedanganya. Hapana, hiyo ya kunyonga I've speak lie is not true. Sijui imekuja aje kwa mdomo yangu, ni uongo. It's not true, I'm lying. Hiyo ya kunyonga uongo kabisa hiyo. Mouth imeteleza. Guys, please, what 100 follow this account Gigidola Shop on iko kwa guest, then follow my main account. Then go and like my video, comment on my video. Wacha niwape hapa historia moja yenye mnafaa mjue. You are beautiful girl. Thank you so much. Sheni live hapa na mtaratara akuje. Mtaratara, you should not be so weak. The moment you show people ati unaweza lia kwa kamera, watakupiga vita mpaka dakika ya mwisho. Guys, hata mtumie hata viroses, hata mmalizi life goal na niko hapa hivi, mimi ndio therapy wenyu. JB before apate mzungu wake, JB alikuwa anauza mkundu. Kiki the only. Ya Kiki cheza na life goal, chapa hiyo life goals. Mtaratara alikuwa anauza mkundu. Si mtaratara nani? Anaitwa nani? Si mtaratara. Who is this? JB. JB amekuwa malaya mkubwa. JB amekuwa muuzaji mkundu mkubwa before hata kitu yoyote. JB alikuwa ameoleka na Mkisii. JB ako na watoto watatu na Mkisii. Ameacha watoto huko. Ati JB ni wakutusi mtaratara. By the way, mi hata sitaki kuongelea JB. Nataka Diana Rose ukachape ule mwanamke na maneno mpaka asikie. Ati siku hizi pia ako na timu yake anatusitusi. Go and bring your kids from the village and bring them to you to Germany. Na kwanza huwezi ni address na uko Germany na ulipi hata school fees. Where do you get energy to address people when you are living? Bwana hapa ako kwa GoFund. Mabwana mnajifanya hapa venye mmoleka na wazungu na huku mnachangiwa. Hebu nipandishe, wacha nipandishe tajiri. Tajiri anapandishwa juu. Wewe hebu nitumie money gani before waze kuniambia baba zako. Hello. Kila siku unabadilishaga jina by dear. Labda ako kazi hata juu amepanda.
Kwani wewe haujolewa na mzungu? Mimi sina mzungu. Thank you so much for hurting me. Guys, ebu mfollow account yenye iko kwa guest na munifollow. Ebu na mcheze na life goal. Sikizeni hapa guys, niwaambie kitu moja yenye hamjui. Social media, everyone is rich. Guys, naomba mnitapie na mshare the live, mrepost. Na mimi sitaki kukua kama Gigi wa kitambo ule wa tabia mbaya. Hapa kila mtu ni tajiri. Everyone is rich. But behind the camera hawana pesa hata ya kununua omena, masukuma. JB angekaa kwa kamera anyoreshe hivi mguu, achukue glasi ya wine na Ulaya hizo mapombe ni bei rahisi, si kama Afrika. Hizo pombe hata wandanga wanachukua bure kwa store. JB hata viketi zenye ziko kwa nyumba yake amenunua second hand, not new. Sifuria unachukua unaenda unanunua sifuria ya wazee wazee, labda hata mtu alikufa kitambo, ukipika na hiyo sifuria chakula hivi, mkufi anakasirika. JB anatuambia nini na vikete nyako naye kwa nyumba, ukitembea Ulaya unaziokota. Mi niko so disappointed na Mtaratara ati analia ati because JB amemtusi. Who is JB? Anakutusi na unalia wewe Mtaratara. JB utakataka malaya yako inange huyu mwenye amepiga umalaya for 20 years. Juu sahii ako na 45. Amechapa umalaya for 20 years akiuza mkundu. Mpaka hata amesahau watoto wake mwenye alizaa na Waafrika. Mtoto wake mwenyewe wa kizungu hawezi tuonyesha kwa kamera ati analilisha Mtaratara. Mtaratara, you should get serious. I'm not happy about this. Kama sivyo, ingia Ujerumani umshike. Ati JB ni wa kukulilisha we Mtaratara. Get serious my darling. Eh? Hapa si tumebuliwa. Mi mwenyewe matiti zangu ni kubwa kama roli mzima. Mi mwenyewe naingia kwa live na jitusi. Mimi mishepu yangu mwenyewe mimi nimenona juu chini niko kama wauau. Shepu ieleweki. Ni kama Mungu aliniunda akaenda lunch akarudi. Ingia kwanza kwa mira. Jitusi. Ukuje kwa hii live. Ukitusiwa ni wetu unalamba glucose unatulia. JB ni wakutusi mtu. Na venye huku chini miguu zake zimekonda kama mwiko. Wacheni niwaambie siri moja kuhusu JB. JB is always happy ukiwa unamuongelea. Some people here tulikuwa tunawapiganianga ati wanatusiwa. Guess what? Wanataka kumbe hiyo kutusiwa ndio nzuri, ndio wabaki on top. If you realize, unaona mimi sahii nimenyamaza hivi, nikitaka kuendelea kutrend, wacha niingilie nianze kutusi Nyako, nitakuwa hivi because everyone wataniongelea. That's how they do. Hauwezi ona Lady J akienda chini na Nyako wanatusiana, wanabaki hapa. Hiyo ndio game yao. Hamjui? Hamjui? Ati Mtaratara analia. Mtaratara, why are you crying? Why are you crying? Kwa sababu ya JB. JB mwenye alikuwa analipa watu waende wakapoteze Peter Kioi. Okaro ndiye alisema that nataka mkamalize Peter Kioi. How? JB. Anyways, JB, you're not cup of my tea, by the way. You're not my type. You're not my type. Na hiyo forehead yako inakaa kama sign ya Illuminati. Mtu unachora eyebrow mpaka kwa mkundu. Diana Rose said it. Diana Rose said it once. Diana Rose said it. Mtu una kazi. Your party job yako ni kuingia TikTok morning to morning. Usiku yote umelala, alafu utakuja utusi hapa watu jobless. Suluhu unataka kupata gift venye Nyako alikuwa anapata ukimpiga vita. Every day you are fighting her upate gift. Now ambieni Mtaratara Gigidola amesema hakuna cha kulia hapa. Ukianza vita tuanze tumalize. Kutusiana.
Tunatusiana. This is 2026. Tutusiane mpaka tuanguke. Asha, mama ameendea mizigo. The Don, nimekuona. Kwani ulirogwa ukaambia usinisalimie? Au unataka kujifanya hujaniona ama unataka kujifanya uko too busy? Haya, ni machana na ya JB. Mnukaji mdomo tha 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 tha. Nimemuacha. Haya, nimekuja kwa watu randomly. Sijui kizungu mnasema aje. Hakuna umbo yoyote hapa TikTok. Utakalisha hiyo matako yako chini, unataka uongelee watu wengine ndio usiongelewe. I'm repeat it again. Mtu yoyote hapa TikTok ama influencer ama sijui influencer hapa hakuna cha big TikTokers. Big TikTokers my food. If you sit down na ukaleta drama ama ukaanza kufanya kitoto tukakuongelea, ati mnaanza kuniongelea, sijui mnataka, no one is entitled here. This TikTok is belong to everyone. Make sure usiku unafanya vitu zako kwa kamera yenye unataka watu waongele, tutaiongelea. Ati big TikToker, I give you the name. Try it. Tutaongelea hapa TikTok everything yenye na happen hapa, tutaiongelea, tutaianalyze, tutaidiscuss and nothing you're gonna do about it. Nyakwar Janeko ametuambia siku hizi Liza ingiangi mboka. Kolo ameoleka na Kolo ameoa. Upo? Kolo ameoleka na Kolo ameoa. Inatoka kwa Nyajaneko. Kolo hawezi achana na bibi yake Liz. Wote wakomboka. Na vile nilikuwa nafikiria kufunza Liz umalaya. Na nilikuwa nafunza Liz, nilikuwa nafikiria kufunza Liz kukuwa malaya. Eh? Nilikuwa nataka kumfunza nimuingishe kwa system. Nimwambie hivi ndio anafanya. Vaka takundu shoga yangu. Pingize hizo zirombose. Sisi juu hatuna haga. Tunarombosanga kifua, unaona eh? Unacheka kidogo. Ya, unacheka ile yenye Mungu amekupea shoga yangu. Sasa Nyakwara amesema Liz ameoleka bado. Liz hajawachika. Nyakwara ndiye amesema. Na Kolo aliambia Liz usiingie mboka. Na Kolo is taking care of baby very well. Big Daddy alikuwa anafikiria ameangukia. Big Daddy alikuwa anafikiria ameangukia, akapata ameangukiwa. So guys, mnaona? Hello guys, my name is Gigi Dollar the brand, Gigi Dollar 254. Follow me guys, let us tap tap up to 30. Follow your account yangu Gigi Dollar Shopper is my backup account, and follow this main account. Go and like my video, comment on my video. Only next week nitakuwa naingia live na hapa Facebook na hapa. Ntarudi back to business. Yes, I'm working on something. Chimtai, hi my love. Gigi sema pole pole, acha kushout guy. Okay, sawa. Nitawapandisha kwa guest. I need only 50,000 likes and 30 followers. That's enough for me.
Good morning, my boss. Hi. Gigi, I hope uko sawa. Maxi, niko sawa. Ni vile tu nilikuwa na maisha kidogo kidogo, but niko sawa. I missed you, I miss you too. Aya, tuachane na hizo. Tuachane na hizo. Kwa baa yake. Ati Okara alikuwa anataka kulamba Liz kwa baa yake. What do you mean kumlamba? What do you mean kumlamba? Okari. Okari ako na hoteli yake. Hawezi fanya those things. Okari cannot do those things. Okari. Nyakwara alisema Kinembe. Si unajuanga Nyakwara anakuanga mwenda wazimu. Mjongi Nyakwara anaongea tu vitu aongee. Nyakwara anaamka sasa hata semi mimi nimeruka kichwa. Nyakwara is a content creator nyinyi. Msichukuliange vitu za Okari, za Nyakwara serious. Na ukichukia Nyakwara wewe ndio mwenda wazimu. Ya, kuna huyu msichana anaitwa Aisha nimemwona ametuma guest. Ah, guys, wenye mko wote kwa guest na wapandisha. Kuna mwenye ali sawa, after life I'll do that. Guys, sasa chini niwaambie nikienda kumaliza. Nimekaa hapa how many minutes? Nimekaa hapa 44 minutes. I need 10 people to follow me, 10 people to follow this account. Guys, follow everybody mwenye ako kwa live yangu hapo, na namaliza hii topic nikienda kwa topic ingine because I have to go and see how my job inaendelea, cause nataka niangalie inaendelea aje. Huu mwaka ni wa kujituma. Nimewaambia if you want to make money, funguanga live yako, you'll get some percentage. Hizi ka $1, $1, $1, it's money. Ikifika one week umepata something. On Facebook, kama mtu anajua ako na Facebook, we need to make money on Facebook. Okay? 2026, yes. Mimi naenda kujaza kila kitu venye nitakuwa pesa zangu zinaingia. Anything nitakuwa na post, pesa itakuwa inaingia. Guys, make sure umefanya hivyo. Okay? Let us make money. If kama utafungua live yako uingie ucheze game, make watu wajue ni wa kucheza game. Use this TikTok, very useful. One day usikuje ukaanza kulia, nilikuanga TikTok, I did not make anything, I did not get anything. Who is gonna believe you? Let us make something here. Okay? Na nimesema if you need a house girl from Uganda, contact me. House girl.
Kulipo ni charazi mtu nakumbuka hizo maenzi. But let me tell you one thing. Let me just say this. Wacha niseme hii nitoke.
But did I send you message?
Wacha niseme ulituma namba na siku kupigia. Wacha niseme hii nitoke. Mimi nilitoka kwa
Hata ni mic text wewe. Soma.
Tulisikize kwanza mbwa hii.
Malaya.
The reason why I distance myself with TikTok because sitaki kukosa heshima kushinda nikikuja hapa natukanwa natoa pesa yangu na all that stuff. Not because I'm afraid of anybody. I'm not running away from anything. I just got tired of the toxicity and I just feel like I'm doing so well without kukuja hapa kukosewa heshima and all that stuff. Ndakuja match yenye mtu nataka, nda support mtu yenye nataka, but ile kuko hapa available all the time, kukosana na watu, kugongana vichwa, I'm no longer available for that. Sijaepa mtu mimi. Mimi I don't have anything to fear. Nasikiza. Na saizi ndo Mungu amenibariki, like if I want to give those lions I can do it. But I'm not coming here to prove any points and validations from anyone. Utavuja.
Big, where is Dama? Big Daddy akwenda namba yangu, nikwenda namba yake, akose kuniambia Gigi, nionyeshe kuma ani record. Hey, God. Jesus. Najua alikuwa ananipeanga money gun juu ya matiti. We. Gigi, panua mam, panua. Mimi naye napanua. We. Queen, si unaelewa tu hii kazi ya umalaya. Panua mam. Rusha miguu wanete. Hey.
Ui, panua na panua na tumguu twangu tudogo kama tusteki twa kuku. Ha. He, matako yangu ndogo yenyewe kama kifuniko ya maji. Eh, ameenda. We, panua mam, na panua. Pesa ni mbaya. Na huku kinembe yangu yenyewe nimevuruta inakaa kaa shoka. Kinembe inakaa kaa fimbo. Usipoelewa utafikiria niko na mbogo. Panua, panua ujue si Waganda tunavurutanga huku chini, hatuvuti kinembe, tunavuruta huku huku chini, lips na lips. Tu tuko naye yenye mwanaume akiingiza inakamata. Sasa mimi akiniambia nipanue ndapanua aje na huku chini nimevuruta. Yenyewe kweli wewe. Hata nikikutana na mwanaume mara ya kwanza atafikiria, before afikirie Gigi ni mwanaume atafikiria mimi ni transgender, atamuuliza baby, una mboo ndogo? Kumbe ajui hiyo ni kitu nimevuta. Eh, Big Daddy wewe. Naomba mnifollow, follow me, follow me. Follow me guys please. Lady Birds, I love you. Nice to see you. Mnacheka. Mimi nikuwe na namba ya Bigi. Mambo Gigi wetu poa, nikuwe na namba ya Bigi. Ashindwe kuni expose. Gigi. Hey, na venye mimi napenda pesa. Pia tu 5,000 hiyo tu. Fungua mam, nafungua. Kwanza sifungui bure, nafungua. Sasa nimepewa 5,000. Huku chini kwangu si ati itafunguka tu. Kumbuka nina kofuli ambayo tunavuruta, tuko na kafuli huku chini. Hiyo kofuli yenyewe inakaa kama mboo. Nyinyi wa Kenya mnaita kinembe, kinembe ndefu. Jifikirie mara mbili. Alafu you ladies, you have never realized, you don't know the truth about us ladies. Big Daddy si mtu mbaya. Big Daddy anakuwa na roho nzuri. Big Daddy amekuwa akisupport watu wengi. Big Daddy yes. Lakini mtu ukoseanga, but msimlaumu. Things change. Watu hubadilika. Yeah, me I always see heart yake. Amesupport watu wengi and you all you know that. Si ati hamjui, si mnajua. Big amesupport watu wangapi? Big amefeed watu wangapi? Hi Mama Ojma. Lakini nikiangalia tu, nikijiangalia hivi, nijiangalie hivi, ati mimi sasa ndio ningekuwa nimezalia mwanaume mjinga. Watoto wananisumbua, niko hapa live naomba venye watoto wangu watakula. I thank God for giving me, for helping me. Next year I need another baby. My dream is to have 6 kids. But hawa watoto nataka niwalete kwa kila mtoto namleta na mfuko yake. Wa mimi ndio ningekuwa nimezaa na useless man. Anyways, I love you so much guys. Nawapenda sana. Hebu mnifikishe 50,000 likes.
Ni mambo
Poa mambo.
Safi safi. Kwani mimi ninashinda umesema ungekuwa umezaa na useless man. Kwani kuna kuwaga na ma useless man?
Hujui?
Si ni pesa tu inafanyaga mtu tu anakuwa tu hana kazi. Lakini wewe si uko poa.
Kuna wanaume wako na pesa but they cannot take care of their kids. Kuna wanaume
Mimi niko na issue nitaraise hapa. Kama Majesty alienda ku make peace na Ayola na walikuwa kwa live mpaka kukakuwa na kitu ikaexplainiwa, mbona mimi sikukuwa informed?
Kwa sababu lazima nijitetee because kuna vile hali itakuwa si mzuri kwangu. Please.
Na hebu
Mimi sikujua. I'm going to listen to hizo vitu vyenye mliongea, Majesty. Mimi nataka tu nisikie. So that kama kuna kitu ingine mbaya, mimi nitaona.
ona, sikia kwanza. The same day nimekupigia simu na ulikuwa busy is the same day nilikuwa na chat.
No, hiyo hata Bianca hajaniambia, na Bianca utaacha kureceive message yangu na kuchat watu wangu, na mimi hata hajaniambia umecontact Her Majesty, hajaniambia. My daughter did not tell me.
You ask her.
You are sleeping.
So issue inakujia hapa.
But when I wake up, kwani nililala siku zote?
Issue inakujia hapa ati kwa sababu Her Majesty amemake peace na Ayola, so wanakuinvolve.
Sijui kama hiyo ndio ni issue.
Ati issue nakuja?
Inakujia jina yako inakuja juu Her Majesty amemake peace na Ayola.
Eh.
But Her Majesty,
Lakini sasa unajua pia ita depend na kitu ilisemwa, Gigi, because unajua
yeah, but Her Majesty making peace with Ayola, I don't see the reason why waku involve, cause hata mtu yote anaweza make peace na mtu yoyote.
How many people are making peace here on TikTok?
Yeah.
Na hawa ni watu wametoka country moja, Gigi. Mimi hakuna kitu yenye ninaweza ingilia hapo. Hata leo wakishikana wakuwe mabeste, Gigi.
So wewe venye wewe unajuana na Her Majesty na venye Ayola anajuana na Her Majesty is different.
Ati bouncer wa Ares anaongea hapo juu. Bouncer ni nani tena, Oscar Whiskey?
Imagine wacha
Unaona nini Gigi?
Bouncer ni nani, Oscar Whiskey?
Gigi, hii mtandao hata issue hata huyu hata hakuwa anajua hiyo story ya nani.
yeah.
Mi mwenyewe nimeleta, yeye mwenyewe tu alikuwa anaulizwa the reason why we are not together with Cinderella. Unaona?
Yeah.
So okay, Gigi here is my own my kwa wenye wajuangi Gigi hapa na this is not the first time I'm telling people.
Hata I think nilikuwa nimenotice Her Majesty.
Gigi is my cousin, is my cousin. How many times? Mara mingi sana. Hata yeye Cinderella si unajua hivyo?
Yeah.
Yes. Lakini do you people see me?
Ona, ona, ona.
Mshaniona kwa live ya Gigi?
Ona, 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 ona. Ona Her Majesty, ngoja nikuulize swali wasikie.
Mimi na Gigi hapa tumekutana na hakuna mtu mwenye anajua. We don't need to show people.
Ona,
Yeah.
mimi nita raise issue, mimi nita raise issue in a different perspective.
Sasa nilikutana na Cinderella last week. Nilikutana na Cinderella last week nikamwambia tusipige hata picha.
Hata tukanipatia tu nguo, by the way, nguo zimetoa mtoto poa.
Lakini mbona watu wanafuatilia maisha ya watu haki hii TikTok? Na mnaona siku hizi nimekuwa mature. Tangu niangukie mtu, mimi sitaki stress. Emma,
Ah, siku hizi hata mimi nimekuwa matured tangu niangukie mtu.
So we Cinderella, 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 kitu nye nataka kusema Gigi.
Eh? Eh.
What I know, I don't want kama wale ameandika hapo Ayola aliongea vibaya. I don't want to give anybody tea and I don't want tea kupatia watu ati ndio ikwe wewe Ayola nani Cinderella, we are giving the blackout kama venye unakumbuka tuliongeanga nini,
Hata mimi. Yeah.
kitu iliongelewa na ikaisha hivyo.
Yeah. Yeah.
Nobody want to bring it or even hata kuprove. I know Cinderella unanisikianga sana and I really appreciate you for that.
Yeah.
Mimi Cinderella kuna wakati alikuwa ametupotea kwa hii TikTok, kama niko tu hapa nikaambia Cinderella hakuna kwenda TikTok, na alichi
Hata na by the way nakumbuka siku kuja TikTok.
au kukuja for a while.
Kama tulishaamua tuna alafu ngoja emergency, kuna issue nataka ni raise hapa Gigi akikuwa hapa. Ona guys, let me explain something. Songa kidogo wewe. Wacha ni explain something. Wacha hata nikae chini niache kupika. Ngojeni kidogo. Let me explain something, guys. Emergency is my big sister. Gigi is my big sister. Na mimi pia ni sister wao, right? But kuna vitu Emergency anaweza ongea na Gigi zenye hazinihusu.
usinizoeshe, usinizoeshe sana. Unasema mimi ni mkubwa niangalie.
Oh yeah, you are younger. Oh, wewe ndio younger. Mimi hata oh, nilikuwa nimejiweka last born, but Gigi ndio younger. Kuna vitu Emergency anaweza panga na Gigi hazinihusu, wakose kuniambia, not because ati I'm not part of them, but because ni issue yao wawili, right?
Yeah.
So the same way Emergency
Oh, yeah.
Na kuna vitu naweza kuongea na wewe Cinderella.
na Lola coming back is their issue.
I know this is just between, I swear in the name of God, I don't know even the last time I talked to Gigi. I don't even remember.
Ilikuwa last ukinipigia pesa ya chama.
Wacha nikwambie, Emergency nimesikia hata uliruka.
Okay. That is, wewe ushaona ati nimekuja nimesema Gigi tu tuseme tu mbele ya Mungu, I swear in the name of God. Ushaona tu nimekuja nikakwambia Cinderella maisha yake iko hivi, ako hivi na hivi. Never.
Yeah.
Gigi, tumekuwa kwa hii TikTok and we are family. How many families are broken in this TikTok? Tumekuwa going now for years.
Hata madada wanapigana hapa.
Yes. Wewe ushaona siku moja ati mpaka ile siku ndio wewe nani wewe Cinderella.
Dada wa tumbo moja.
Ndio nikaku venye watu walikuwa wanataka kukosanishanga na nani na Gigi. Unakumbuka mimi ndio nilikuwa naongea vizuri mpaka nikakwambia wewe rudi huko, huo ni dada. Kama wewe ni dada yangu, ule ni dada yako.
Yeah.
Unaona? Mimi sio ile mtu mwenye naweza kaa hapa ni pretend. Wewe ushaona hata wewe Cinderella nimekuja kukuambia ati Gigi yako hivi hata siku moja kweli? I do not even have that time.
Mimi hata Emergency anakuanga na tabia zingine zimenishinda.
I'm a very different. Ama ushaona ati nimekupigia? Eh, umeshaona nimekupigia ati kuna udaku?
Mimi Emergency, honestly speaking, uko na tabia zingine mbaya zimenishinda because Emergency ni mtu mwenye anaweza kuwa kwa nyumba, simu ilikuwa chini ya kitanda na ajui, like utamupigia ati you used RS to get viewers.
Exactly.
That's so weak. Wacha ni kublock. Enda kune kune matako. Enda kune kune matako ujifunze kutoingilia issue za watu. Who is RS? Mimi na RS tunakuwa na shida je? Mimi sijuangi Rising Star. Mimi nimeuliza tu mbona issue, mbona jina yangu imetajwa? Like mkitaka kutaja Majesty munaeka Yola, munaeka mimi. Mbona mnataka tukosane tupigane? That's what I've asked. Hakuna mtu amesema ako na issue.
And this is what we are trying to avoid. This is what we are trying to avoid. Lakini na kuna watu walali wanarudingi tu. Unaona Gigi? Tangu nikuje watu wanarudingi tu, wanataka chai ya Gigi, wanataka chai ya Cinderella. You know? Sasa we are family. What do they expect? If at all really we really and hata nyuma ya 10 we do not have issues.
In case wanataka chai yangu, I'm the right person to give them. I myself, if they want.
Nakwambia Gigi, mimi hata tukioga saizi tunapeleka kamera kwa bafu.
I'll find something na nitawapea.
So hakuna chai mtapewa na mtu mwingine, mimi ndio nitawapea chai. Tukidinyana ninakuja na wapigia smile.
Ala.
So mnatafuta chai gani?
Jana nilipatana na Cinderella, ilikuwa jana majuzi, mko kwa mnataka kuoga.
Nisiwape. Nilikuwa naosha baby na yeye pia alikuwa ananiosha.
Na ningekuwa hapo ningemtimua mbio.
Aki mapenzi wewe.
By the way, wacha nikwambie emergency. Kama ungekuja na hii account singejua ni wewe. Ni tulikuwa tunataka kuanza. Uja tu
Umebadilisha jina.
ati nani huyo?
Mi by the way nimekuja nikaona hii maneno ya unaona sasa hivi venye nimekuja hapa nilikuwa siku hizi nimeamua kwenda kwa Wasudanese huko. Juu haki kweli nimeona hapa hivi watu wanaharibiana maisha. Haki wa Kenya watu wajifunze tu kuishi na watu. Mi I cannot.
Yeah.
Mimi hii level yangu nimeigrow kwa Wakenya, lakini what Kenyans want ile inaitwanga no peace. This is what they want. So afadhali tu nirudi kwenye nilitoka. Nimeacha, nimesema hii maneno ya kusema unasaidia watu hapa hivi wa Kenya, you mean na mtu asinikujie.
Wacha nirudi kwenye nilitoka.
Ah, mimi nimekwama.
Wacha nikwambie Majesty.
Huwezi kaa kidogo hujatumia mtu gift, unasikia ati amesota.
For me.
Unajua Majesty, kuna watu wanakaa chini wakisema hata before uingie hapa nimesema wakikuona wakuulize last ulinitumia pesa ilikuwa ni when. Watu wanafikiri nimekula milioni zako, hata uko saizi unaenda kuwa broke ati juu wa gift.
Hata kabla nikuje nini, hakuna.
Unaona? Watu wanafikiri, kuna watu wamekaa wanafikiri nilitumia Mnigeria nikakuscam. Aki ya nani hata bwanangu hata hey, yeah, we. Baby, these are just
No, usimlete kwa kamera.
Anakujanga kwa kamera, si
Kumlete kwa kamera
The last
tunafanya content ya marriage.
time nilituma pesa, the last time nilituma pesa nikiwa US, hata kama sijakata ticket bado.
anamletanga. Calling my in-law, I say hello, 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 hello. Hi, in-law.
Asikuja kwa kamera.
Ako huku anakujanga.
Huyu mwenye amekuwa mpaka kwa bafu, amekuwa mpaka kwa bafu.
Emergency, we are trying to show people.
Anakuja,
We are trying to unaona emergency.
Eh, anakuanga mpaka kwa bafu.
What huyo emergency naye anakuanga na kutabia.
unamleta kwa TikTok.
No, emergency kuja.
Wanaoga mpaka kwa live.
Sasa Gigi unamwambia ndiye aanze kugombana, si uache kwanza.
Oh, sikuwa najua.
Mdomo ni ya nini?
By the way, acha nikuambie, unaona wewe na bebi wako.
Ambia Majesty yako hapa. Huo ni shemeji yangu ananiheshimu sana.
Mdomo ni ya nini Gigi?
Wewe Si hata mdomo wewe na bebi wako mko na ile kapo, lete ile kapo yako na bibi wako mzuri, si kama ya King Master na City na Janabi, lete ile mzuri.
Mwambie niko hapa. Mwambie Big Sis ako hapa.
Nikufunze.
Ajajua ni si unajua ile incident. Ajajua ni wacha nimwambie babe,
Hajajua.
Emma, get me charger.
baby, that my sister now. My sister, wacha nimwambie, wacha ni mute.
Guys, naomba mnifollow. Kwani hapo kwa Cinderella wa follow watu?
Gigi, wacha mdomo, wacha nijitetee huku kwa Majesty kwanza. So Majesty, unajua Wakenya wakipendangwa na mtu, unaweza kuwa unaona tu msichana ni mzuri, but the moment mwanaume ameanza kumpenda, anageuka anakuwa tiger. Unaona? Anaanza kupigana pigana, anaanza kususpect wasichana wengine wanataka kumnyang'anya mwanaume, anaanza kukua insecure, anaanza kuleta zile vitu zake zenye alikuwa amepile za disappointment na wanaume wengine, mpaka anaharibu relationship yake. Unaget? So mimi what I'm trying to show people is being that nimekuwa single mother, nimebeba uchungu mingi sana. Unaona? Hai Njoki, nimebeba uchungu mingi sana ya baby daddy, but on this time around sitaki kubeba hiyo uchungu kuja kusumbua kijana yenyewe mzuri hapa, mtoto msafi, mtoto yani mtoto amerembeka.
Kweli. Yes.
Unaona?
Na unajua nini?
That's why we are bringing it on camera.
Cinderella is unaona nini Gigi, it's not all about the guy, it's not all about kurembeka. Huo mtoto ako na roho mzuri. Ule mwanaume ako na roho mzuri sana sana.
Waambie.
Ni mtu naongeanga naye all the time.
Alafu unaona Majesty nikakaleta wakakacharaza ati nika Benten.
For you.
Jamani.
Hata ni mkubwa ya nani Cinderella. Cinderella ni mwili tu.
Eh?
Kwani ni live?
Lakini sasa Majesty, sisi tunaweza fanya tu content yetu ya kuoga. Thank you Njoki, thank you. Tunaweza fanya tu content yetu ya content yetu tu pamoja. It's not bad. Pia tunataka tu ku buy time ndo tusikue too much idle. Unaona?
Yes, ni ukweli, yeah, you have the right.
Eh.
You have the right to bring your family here. Whoever attack them, hiyo ni shida ya mtu. Wao unashindwa na ya kwako, unakuja kuona ya wengine ni kwa nini? Na ujirekebishe wakati unalalia godoro nye inaanikwa juu ya nyumba ya nyasi asubuhi, alafu unarudisha kwa nyumba jioni. Watu wakome watu kabisa.
Gigi, Gigi.
Naam.
Wacha nichekeshe Majesty amecharaza.
Na kama watu wana
Wacha niweke chekesha Majesty amecharaza hapo kidogo. Ati wanalalia godoro iko juu ya nyumba.
Nimechora zero. Nimechora ile map ya zero alafu nawekwa inaanikwa.
Majesty, lakini ulikuja Uganda ukajifunza tabia mbaya sana. Huu ni wewe.
Sasa nimesema nacharaza mtu na mtu akileta mdomo na kuweka ndani. Hakuna cha kusema eh.
Guy, umeona Gigi, umeona hapa wanashika watu sasa. Wanaweka watu ndani.
Yes.
Hapa ni kujichunga sasa. Gigi ameenda Majesty huku wanakuwekea defamation case. Hapa saizi si kucharazana vile watu walikuwa wanacharazana. Kumechange.
Watu wasiguzane sasa. Ni mzuri hivyo.
Lakini sasa mimi nilishawashow nikawaambia Majesty haizi shindanga ghetto. Huu ni mtu abegi. Mwachane na yeye akule maisha.
Mi saizi niko hapa hivi, wangejua tu stamps nye iko kwa nini yangu. Nimeenda Tanzania, nimeenda Burundi, nimeenda Rwanda.
Hii period yenye umekam.
Yes.
Na imagine hata sijui na huku wananiwekelea.
People are chasing for investment na watu wanashindilia wakifikiria umesota na wewe kumbe ndio unazidi kuongeza.
Ni juu wapei pesa. Sasa unaona saizi, unaona vile upatiani pesa ya Majesty, watu wanani blame vitu mbili, wanafikiria mimi nimekuibia ama ninakucontrol usiwape. Ndio unaona wananiattack.
Alafu hiyo virality wanataka walete tulete chai alafu sijui ndio nianze kupeana gift. Hakuna kitu napeana this time. Nimejua kuinvest.
Oh.
Sahii hakuna kitu napeana.
By the way, unajua wakikumention mention usikie una mentioniwa, sasa ndio utakuja kupeana
Ati nipande kwa live ya mtu.
gifts.
Nipande ati nianza hakuna hiyo nilichanuka. Hey.
Majesty amesema amefunga mkono.
Nimefunga. Fadhali wafikirie.
Lakini at least umekuja, at least maybe watatulia. Guys, ati sasa huyo sasa Majesty hajaongelea mambo ya unajua wewe Lovers Choice eh? Majesty amesema hiyo statement hajakuwa anamaanisha Rising Star, na wewe hujui Rising Star ni nani kwa Majesty. Unasikia? Ule ni familia yake.
Watu wakome ehe.
Sasa huyu anakuja na ilink hiyo statement.
Cinderella
Unaona vile watu, alafu atatoka hapa aende ambie Rising Star ulikuwa unasema anataka pesa yake. Majesty aongelei Rising Star. Wacha nikublock by the way. Hivi ndo wanaletanga issue. Ajaelewa kenye umesema, anataka kuibadilisha kwa kitu ingine.
Ona sasa.
Surely.
Ndio nakwambia. Si ndio nakwambia hivyo ndo wanagonganishanga watu.
Platform zenye wanacharazanga gifter ndo gifter gift mnazijua. We don't want to mention name, mnazijua. Mbona mtu una link Rising Star kwa statement yenye Majesty amesema? Huo ataenda kukuharibia huko jina, imagine. Atakimbia huko uzuri.
Wacha aende, wacha waende. Wajaribu.
Atapigwa Rising Star, atampiga stop over ingine. But nani Fidel, tusikizane, tutaambia tu Rising Star si ati tunakataa si analyze, but watu wanaleta issue, tunge prefer tu aachane na hiyo story, unaona? Mi nitamwambia hivyo. People are going to create.
The last time hata nilikuwa hapo kwa platform ya Rising Star, nilikuwa unakumbuka nikikwambia nilienda nikaclear huko. Juu Rising Star hata hakuwa na analyze, aliniuliza tu.
Oh, ulishaenda.
Watu wameshinda wakiulizia relationship yako na Cinderella iko aje? Nikamwambia sisi tuko poa sana, ni venye Cinderella ako busy. Cinderella ako na vitu yake, ako na bar yake na restaurant yake na Cinderella ameolewa. Hiyo ndio kitu nilisema na ikaisha hivyo. Penye hii tena imeamuka tena wanatuleta juu, ndio sijui. Hii ni 2026 jamani, mimi sitaki. Kama mlinisikia nikitusiana ile wakati, hiyo iliisha hivyo, and that is not me. Watu wawachane kabisa. Kwani umeenda chai tena wewe?
Bado uko hapo nini? Sikuwa naangalia simu. Majesty, unanisikia?
Eh, niko nakusikia.
Sasa tuambie sasa huko Burundi kuna watu wa gani?
Mimi nilichoka. Hata ukitafuta ile hoteli ya VIP inakaa tu sijui aje. Ah, nilichoka sana.
Ni hiyo country inakaa haija develop.
Kabisa.
Tanzania Na Unajua ungepost ningejua.
Iko Tanzania iko
Mimi sijajua hata umetravel.
Mi kuna vitu na posting ile siku ile picha yenye tukifika, si wewe ndio ulikuwa unang'ang'ana kupost, nilikuwa najua kupost. Si wewe ndio ulipost.
By the way, lakini anyways, it's nice kufanya tour. It's nice kufanya tour, unaona vitu zingine, but mi siwezi enda country kama Burundi. I don't know what they eat. I don't know security yao.
Huko Alafu kukua tena na pesa, story na pesa. Hata uwezi kuwa na $1000 hivi una investigate. Ni mie yake ilikuwa ngumu kusurvive huko.
Hi, Banto.
Unatuma pesa kidogo kidogo hii.
Sisi tuko tu kuna mpoa.
Naona mnafanya vizuri kabisa, I'm happy.
Tuko tu kuna mpoa, kuna kitu tunafanya, tunapika tu. Nilikuwa nataka kupika mayai, ugali mayai. Nimecrave tu ugali mayai.
I know, na ka spinach kando hivi.
We utafanya niingie kwa shamba ya jirani nichune moja mbili tatu juu kutembea mpaka huko juu kwa market siwezi. Nitaingia kwa jirani next nichune mbili tatu kwa shamba. But anyway, sasa muli Mko poa saa hizi sasa mnafanyaga live pamoja? Hata mimi sina maneno na Ayola. Vitu zilifanyika.
Hapana, Ile siku tangu ile siku tu ilikuwa tu ya hiyo siku tuli make peace hiyo siku na ikaisha tu hivyo. Hii dunia hakuna haja.
Yeah, lakini nilikuwa nimenotice, lakini ungenifinya hata, lakini sio ungenifinya message hata kwa WhatsApp ya Uganda. Nilikuwa nimenotice ameni unblock.
Nilikuwa nafinya message. Yeah, nilikuwa nafinya message lakini ndio niliona mtoto ana chat na mimi, mtoto ana chat na mimi nika avoid hizo vitu.
Yeah, nilinotice ameni unblock. Ah, hii simu ya Kenya, hii line ya Kenya nilipea mtoto. So mtoto huwa anaitumia. Mimi niko tu kwa hizi za Uganda. Kwa line za Uganda huyo ni mimi mwenyewe. Sasa siko nimeona. Hata nimeingia kwa hiyo simu asubuhi, nimepata Bianca. Ah, Bianca alikupea billing. Bianca anapea watu billing ya KFC. Amepea masista yangu wote billing ya KFC. Mpaka sista yangu ananiambia, "Make sure umenunua hiyo KFC." I'm like, "Nani aliitisha KFC?" Bianca amejua kuongelesha watu.
Yes,
Mtoto wangu anafanya vituko. I think it's high time I accept mtoto amekuwa mkubwa.
Ah, unafaa
Mimi tu, may this happiness last. Baby, I promise you, daddy, you will never cry because of me.
Yes, mommy. You
I promise you. Hmm? Aki, what are you doing, wewe?
You see, baby?
What are you doing there?
You know something? You are seeing?
By the way, wewe ni kabila gani? Irene Diana Rose, mimi ni Muluya. Oh, ngoja kwanza. Nani? Rosette. You're going to wash? Come, I'm not hearing you.
No.
I'm not hearing you.
Askari.
There is music. Come. Sorry, come. Have you taken breakfast? Okay. What have you taken for breakfast? Milk and bread and chapati. Bianca has eaten. Or she just woke up? She has eaten. No, what I wanted, these clothes that you are carrying are yours or ours? You are going to wash? You are going to dry them. Oh, okay. Yeah. So ati huyu amepenzi juu, ati huyu amechizi juu ya mapenzi ya Chiwawa, guys, we. Guys, wacha hizo. Baby, where is the water that you went to take to bring to shower me?
I understand. I can't just want to get it.
I'm sweating. These people will start attacking me. The Uganda unaoga una sweat. Guys, it's just kama Mombasa. Lakini Mombasa ni kuhota. Mombasa is more hot than Uganda. But Uganda is hot. It's just like Nigeria, Mombasa. You shower, you come out of the shower, by the time you're outside, kama we ni mtu mnono, una sweat. At BNB Entebbe ni how much? Airbnb in Entebbe can range from a price of 8, 6,500, 5,000, because this is the time Airbnbs are coming to Uganda, you understand? So the prices are a bit high compared to na hiyo price ya Kenya. Juu saizi Kenya unaweza pata hata Airbnb ya thao, but huku utapata Airbnb na kama 5000. Tuseme kama utapata ya 2K ni kama, yani kama umeingia place iko ndani, ile place yenye iko na nini. Ati baby show basi, ati mtoto wako aendi shule. Oh, thank you for caring about my daughter. Now I want to educate you that Uganda education system is not the same as Kenya education system. In Uganda, first term starts in February. In Kenya, first term inaanza na January. So please, wazazi wenye tuko Uganda, watoto wetu wanafungua shule tarehe 2 Februari. Donge tumefungua tarehe 2. Mbona leo naongea Kikuyu ati tarehe? Wanafungua tarehe 2 Februari. Tumeelewana? Si ati nimekosa kupeleka mtoto, niko hapa nafurahia mwanaume na hajanilipia mtoto school fees. We unaona kama mimi ni mama mjinga? Naweza kuwa niko single mother miaka 8 na mimi ni mjinga na kuja kubrag huku, nakuja kubrag na mansion na mtoto amekaa kwa nyumba anakosa education. We unaona kama mimi naweza kuwa mjinga hivyo na vile napenda mtoto wangu?
Let me say, Husband.
Eh? She's asking about if Bianca will go to school. We open.
Na boarding school na.
Boarding, Bianca anaenda boarding school, unaongea nini wewe?
Not be church, That's not Not be church, church.
Milioni 2. Milioni 2. Kama unaweza lipa milioni 2 za Uganda huku kuja.
Boarding
2.8 million boarding school.
Not be church, church.
Na yeye ndiye analipa. Maybe you are paying the school fees.
Why not now?
Uh-huh.
I declare. Ah, why? Not believe me. Not believe
Somebody said that I'm the breadwinner. Guys, what Nyinyi mnajuanga judge wenyu alikuanga niombaomba hapa. Niko na pesa gani ya kupea huyu kijana ndio ukuja uniambie mimi ndio niko na do, ye hana. Hata wewe ukifikiria tu vizuri. Ama si mimi mmeniona bila kitanda nikilala kama nyoka chini. Sio mimi nimepewa bili ya milioni 6 sijalipa.
Baby, I tell you,
Sasa pesa gani anakula? Ai wewe, huyu kijana ndiye ananipatia pesa. Tafadhali madharau zenyu ndogo ndogo mjiweke.
baby, I promise you, I can promise you.
Hizo naye mtajiwekea.
Who call me? Okay. Why this guy dey call me?
Ati anani ati mimi ati I'm the breadwinner.
Breadwinner how?
How? My husband cannot even sit down for a woman to do something for him. Talk less of me being the breadwinner. Daddy, is it not yesterday you told me I should not use my money to buy anything here?
Hmm? Even though like
Nyi mmeona Mnigeria akipenda nyinyi ama mmeona tu Wanigeria wakidinyana?
tissue, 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 tissue. I'm not allowed to buy it.
Msikie.
For you to buy the tissue, just keep the money, use it to get something for yourself.
Oh my God.
And I'll get it. You get
Alivunja simu yangu, baby, I'm telling them you broke my iPhone, by the way.
just mistake.
Alisema alipea, anataka kununua mpya.
I'll swap it.
Thank you.
Maybe I can swap it to 17. I need the motor like
Guys, mimi ninajua ati 100K ya Kenya ni pesa kidogo sana. 100K.
I did like that. Eh?
100K ya Kenya.
Maybe I'm
Ati Oga love will kill me. Ati tissue. Eh, amesema nisinunue tissue. Amesema hii matako yangu yote kubwa. Baby, do you know I use a lot of tissue because I have big nyash. You buy tissue. Are you sure you don't want me to buy tissue?
baby.
Let me just buy for myself. I use a lot.
Baby, no, no, no.
If I go to toilet in the morning, I use one roll alone.
Even though say they use am one one road every day. It's okay.
Amesema ni
One one road every day.
kila kukuni kila kukunia ni tissue roll moja inatumika.
It's okay. I'm okay for it.
Baby, spoil me with tissue. I am your woman. You are my man.
Yeah, I go spoil you.
Ah, baby, I've looked for you for 8 years.
Baby, I never.
Ah, I have taken long. Oh, baby, you took long. Ah, ah. You took long before I met you. Guys, wacha mimi hata kama ni hiyo tissue na ninajua, I know academic dwarf atakuja kusema huyo ana afford tu tissue peke yake, ananunuliwanga tissue, anachizi na mapenzi.
Maybe not, maybe not.
Aki ya nane huyu hata akinipea peremende nampea kuma. You don't know Swahili, but he knows kumanyoko. Say kumanyoko.
Kumanyoko. Kumanyoko.
I knew if I bring my husband to TikTok, I must weaponize him ajue kumanyoko, ndo mkimletea ujinga anasema kumanyoko. Hiyo ndo ilikuwa kitu ya kwanza kumfunza.
Mujinga.
Mojinga, umbwa.
Kumanyoko. Balang. Say balang.
Nilimpea
What's that? Balang.
Somebody said you are cute.
Thank you, bro. Hi.
Ati bangi imeingia paka kwa macho, guy.
Hmm?
Naka kufuta bangi. Of course mimi navutanga bangi, but
I say, like, no, fit them, like, not be everything you tell them, sha.
what?
I can say, I want to say, me tell them, say, eh?
No. They say that
Like, how many years the boyfriend dey? Like, you can't talk like, no, if you tell
Talk louder, baby. Una ananga sauti. Your mommy did not leave you to cry when you are a baby. Guys, mkizaa watoto, wait first I say something. Mkizaa watoto, unaachilia mtoto anapiga kelele, sometimes tu alie akiwa amelala kwa kitanda, huwa inasaidia mtoto kukua na sauti. Ona aka kana sauti. Saizi sasa ndio mtasema ni katoto kadogo sasa. Baby, you speak louder for them. My voice, you see my voice because my mom used to leave me to cry a lot when I was a baby. Hmm? Mkizaa watoto wachilia mtoto apige nduru.
this guy, yeah.
Eh, talk now.
I'm not taking it.
Talk, baby, roar like a lion.
You know,
Simba, roar for me now.
you not tell them everything.
Roar for me. By the way, namwitanga Lion Kitty.
Baby, no, I can do anything for you. Ah!
Anaitwa Lion Kitty, by the way. Baby?
I feel.
No, but if they know your TikTok, these people will come. They will come, I know. I don't want them to know it. Eh, aka ni kasimba.
They'll
Leo Kitty. Ebu.
go search my name, like my TikTok name.
No, I can't give them the TikTok name. Oh, sure, hata anifollow.
What the fuck?
Hata anifollow, hata utafute kwa friend list party.
What the what the what the what the fuck?
Alafu mimi ndo niko, baby, by the way, today I wanted to block somebody on your phone.
Baby, you are You are free, free password.
Block that. I will show you the person I want to block.
Be that. Block any person.
Bring, I show you. That one you have to block.
Which one?
The person that you told on your the one for that woman, the green one.
My Samsung on my Samsung on my iPhone. Okay, that is Samsung.
Ben 10 ni wewe na mboro yako fupi yenye hamkangi. Huyu ako na mboro kubwa hawezi wekwa kama Ben 10.
Let me just
Huyu ni mwanaume mzima amekamilika. Kama unataka kudinya kupee mimba ndio ujue ni mwanaume amefika umri ya kudinyana na mwanamke.
baby
Kwani wewe ndio utamwambia vile atafungua? Kwani wewe ndio unataka kumfunza vile atatomana mwanamke? Huyu si ni mwanaume mkubwa.
block it.
Wewe ni nini na wewe ati Ben 10? Ben 10 ni wewe na baba yako mwenye ako na mboro fupi.
Yeah.
Usinikasirishe wewe.
Water.
Enda uite watu, bwana yangu asitwe Ben 10 na mtu wa Josha Kuma.
Yeah, get me water.
Osha Kuma, panguza matako alafu ndio kuja unitie bwana Ben 10. Umbwa. Ben 10 uliwahi mpea pesa? Last ulimpea pesa kudinya ilikuwa ni lini?
Okay,
Koma na ukomae, my friend. Kwenda tukana baba yako. Anyway guys, huyo ni umbwa alikuwa amepita hapa, moderators naomba mnifinyie. Anyway, as I was saying baby, I have to block that girl, eh? Because you told her that you have a girlfriend and then she said, please be careful.
I mean,
Does she know me? Did I offend her? Does she know me from anywhere? Why is she advising you to be careful? And yes, yes, that person.
okay. Yeah, Shiva.
Block. You are the one to block her.
What they no, if I don't have anything.
Okay, block. Huyo tuta block.
She's asking.
Anamwambia ati be careful.
She said she went to my friend, like my friend's house.
We.
Did not see me there. Then I shifted. I read my own with my girlfriend. I can't sit like she asked me a question.
Why? Mtu ameshakwambia ako na girlfriend unaanza kumwambia kuwe careful. Lakini watu wanapenda kuharibia watu na uwezi ukajua mtu ameomba maombi aje. Mimi ninajua wamama wako 40 years na bado wanapiga magoti kwa pastor, pastor waombe wapate kuoleka.
Baby, block him now. Baby, mommy, mommy, mommy.
Nyi mjiona mtu wa 6 years bado anaomba mzee. Mpaka ushangae kwani life inakuanga aje huku mbele?
This person, right?
Yes, umeona anasema be careful.
Not this guy give up.
Why is she saying you be careful?
I don't understand. No, no, no.
Block, block. I don't like it.
Like say, I post she come.
Block her. Even my people are saying block her. Blockiwe.
Baby, block now.
Guys, wacha tumfinye block list. Ni huyu anamwambia be careful.
Try be careful.
Alafu why is she when my boyfriend posts videos ana comment good morning soft, you are looking good, your hair has grown long.
I just like,
Mbona unamwangalia na jicho? Look, guys, this one we are going to, should I send voice note first? No, let me not send voice note. Let me just block.
baby, you have free to do anything.
I'm gonna block. I don't like challenge. It took me a lot.
Eh?
I've invested everything. It took me a lot.
Baby.
I went to pastor. I gave fungo la kumi to have you in my life, to testify that I have a boyfriend.
Hmm?
So nobody will spoil it. You block list.
No, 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 no.
Turus, bye bye.
Yes, no. Active.
I delete the number. Let me delete the number. From today.
Denise, or report if it's report to WhatsApp.
Yes, why anakuja kujifanya beste yake ndiye anikulie mzee. Unajua kwa sababu mimi nilikuwa naibanga wa bwana za watu before anioe. Sasa unaona mimi najua vile wabwana huwa wanaibiwa na vile nimemwangalia na jicho la kumanina, huyu msichana hajakuja na uzuri.
Tell that guy, come on,
Huyu akipost tu video kwa status anakimbia, oh nywele yako ni nzuri, nywele yako ni mrefu. We koma na ukomae.
Come on, you.
Kumanyoko. Baby kumanyoko ukimwi.
Come on, you.
Guys, unajua sisi ni watu tumekuwa kwa industry, so tunajua vile mabwana huwa wanaenda. I won't tolerate that. Nikukute kwa DM yake, hata ukilike picha yake sana, nikipost picha yake usilike hiyo picha sana. Ati ile tu nikipost hivi umekimbia kulike, nitakuchukia milele. Mimi na matako yangu na kuma yangu na kila kitu yangu nitakuchukia wewe, mwizi wa bwana. Husband snatcher. Yote mimi nishaitwa husband snatcher. Mnakumbuka nikikuja kupigwa TikTok na ule mama mwenye nilimkulia bwana. Endeni mumwambie nilipata wangu. Mwanamsumu. Guys, mnakumbuka wakinitimua?
The husband, your boyfriend. If your boyfriend is don't respect the raise their hand.
Mnakuwa juu ya kuma.
For that life, eh?
Baby, I can smell husband snatcher. I'm telling them, I can smell husband snatcher. I'm a DCI. Nikiingianga relationship na kuanga kama FBI.
Baby,
Na kuanga najua investigation kushinda DCI. I can smell a husband snatcher. Wewe na hiyo kumeko naweza kunusia kutoka 5 kilometer away. If I post my boyfriend, don't go and like all the photos. I don't like it.
I just I like
I don't. Don't post all. Wewe usinini, usilike zote, like tu moja. Usikuja hapo sana ati is cute. Najua unataka asome comment, alafu aone account yako ati ndiye akufollow. Tunawajua. Tunawajua.
Tunajua akimana tunawajua. Tunawajua guys. Anyway, as we are saying guys, sisi hatuna maneno. Yes, hatuna maneno guys.
Hmm?
Yeah, we are just good people. Baby, a blocker.
Yeah? Yes.
Then answer this message.
Okay.
You know what it is. I can't say. I don't want them to hear.
Okay.
Nime delete your number.
Okay.
This one.
Okay.
This one.
Okay, yeah.
No, but just see and ignore. Don't jibu. Ati mchezo ya tauni. Maria, mchezo ya tauni ati unapost bwanako alafu watu kila saa mtu ajai like videos zangu amekuja kulike kama princess. Baby, baby.
Yeah?
Now, that one that I've just said, she's called Kamba Princess. The girl is just very okay in life, but you know, she likes cute, cute, cute ones. Kamba Princess, kuja one wangu. Hi, Kamba Princess. Kamba Princess, she likes fine, fine boys.
No, no, no.
She likes good boys. Sasa dia long time, boss lady long time.
If they like, that make I just like, I just like, if they need boyfriend, I go girlfriend, I go girlfriend.
Aki guys, nimeamka nimekuwa cleared. Nimekuwa cleared. Hi beautiful. Hi Kamba Princess.
Like,
Baby, I want to shower.
Let me go and look for this.
Let us go and shower, then we start our day. Hata tujatengeneza kitanda. Though tuko na mfanyakazi, but I don't like room yangu.
Baby, baby,
No, baby, don't do that.
You don't want to keep. No, I'm not.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.